Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, mke wa kijana mmoja anaitwa Lucas Mwalongo, huyo ndo mme wangu. Ya leo niko hapa Kibaha, picha ya ndege, niko chini ya kanisa la RGC Redeemed Gospel Church, mahali pa makimbilio, kisima cha uponyaji. Ukifika hapo pana usalama. Leo nimetamani kuongea na wanandoa. Mimi ni mtu ambaye napenda kuongea sana na wanandoa. Imekuwa ni kitu changu ambacho Mungu amenipa niweze kusaidia baadhi ya ndoa chache ambazo zinaweza kuelewa na kusikia. Nataka nisaidie, kuna vitu ambavyo mara nyingi sana ndani ya nyumba vinaleta shida. Sasa nataka kuongelea kwa habari ya kuamua kufanya maamuzi ili ndoa iwe salama. Yaani kuamua kufanya maamuzi kama wanandoa, mwanaume au mwanamke, kuamua kufanya maamuzi ili ndoa iwe salama. Kuna vitu kama vitatu au vinne ambavyo nitakwambia leo. Mkiamua hivyo vitu kuvifanya, naamini ndoa yenu itakuwa salama. Kitu cha kwanza, kuna vitu ambavyo huwa vinajirudia rudia sana ambavyo vinaleta ugomvi kwenye ndoa na vimekuwa sasa kama ni sugu. Kitu cha kwanza, unajua mtu anapotaka kufanya kitu kizuri lazima aamue kuchukua maamuzi ya hiari, ya lazima, yaani kwamba nilikuwa naenda njia hii, sasa natakiwa kubadilika niende njia hii. Sasa kitu cha kwanza ambacho unapotaka kuamua kwenye ndoa kwamba sasa ili ndoa yangu iwe salama nafanya maamuzi sahihi. Kitu cha kwanza ni kwa baba, ni muda unaorudi nyumbani. Kuna wanawake wengine mnagombana kila siku kwa habari ya muda. Mme wako, mke wako amekuwa hapendi ule muda ambao unarudi nyumbani. Kwambia mme wangu, mbona kila siku unarudi kwa kuchelewa? Mbona unarudi kwa kuchelewa? Yaani limekuwa ni tatizo. Mwanaume lazima ufike hatua kuamua kwa makusudi kabisa, ili ndoa yako iwe salama, kubadilisha muda wa kurudi nyumbani. Rudi mapema. Umefanya kazi yako, ni kweli saa zingine kazi yako labda inafika saa 3, saa 4, lakini amua sasa kurudi nyumbani mapema ili kuondoa mgogoro wa kurudi nyumbani. Hiyo moja. Lakini pia amua kuachana na marafiki naona wanaharibu ndo, yani wanasababisha yani kuto kuhusiana na watu. Unajua kwenye ndoa lazima pia uwe na watu ambao ni watu, lazima uchague watu ambao utahusiana nao ni watu wa namna gani. Kuna wakati mwingine unahusiana na watu ambao wanasababisha mume au mke asipende kwa sababu ya tabia walizo nazo. Kwa unapokuwa mume wa mtu au mke wa mtu, lazima uwe selective pia kwa watu ambao utakuwa unakuwa karibu nao, kwa sababu unaweza ukawa na watu ambao wanaharibu ndoa yako tabia. Kwa hiyo ni lazima uamue kuachana na hao watu ambao unaona kwamba wanaharibu mahusiano yangu na mume wangu au na mke wangu. Si kila mtu atakuwa rafiki yako. Lazima uchague unapoenda unapokuwa kwenye ndoa. Yaani vile vitu ambavyo unaona ndio vinaleta matatizo kwenye ndoa, amua kuviacha kabisa ili ndoa iwe na amani. Marafiki ambao unaona kwamba hawa marafiki mke wangu au mume wangu apendi, amua kuachana nao. Kuweka mipaka. Weka mipaka. Kuna wakati mwanamke una marafiki zako wa kiume, labda mnafanya nao kazi, labda mnafanya nao biashara, lakini lazima uweke mipaka kwamba mimi ni mke wa mtu, nitaongea na hao watu marafiki zangu wa kiume, lakini kwa mipaka hii. Utaongea na hao rafiki zako wa kike kama ni baba kwa mipaka hii. Sasa utakuta saa zingine baba una marafiki wa kike ambao kwa kweli wanamkwaza mke wako. Mipaka, yani haipo mipaka. Anakuja mwilini, anakukumbatia mbele ya mke wako, anajisikia vibaya kama mwanamke, anajisikia vibaya kama mwanaume, kwa sababu hakuna kitu kinachouma kama mke na mume, watu ambao wako very close. Sasa anapoona mwanaume au mwanamke anakuona uko na wanawake wako karibu na wewe, yani mnatumiana meseji za ajabu, anazisoma, akikuuliza unasema hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea vipi? Kwa sababu meseji zinazoingia hazina ushirikiano.
Hazina ushirikiano kwamba huyu ni rafiki wa kawaida. Kwa sasa ndoa imekuwa ni shida kwa sababu ya message ambazo zinaingia kutoka kwa rafiki zako wa kike. Wewe ni mme wa mtu, lazima kuwe na distance. Kuna wakati unasema mke wangu ana wivu, hawa ni rafiki zangu tu, lakini huo ukaribu ukoje? Kama huo ukaribu sio mzuri, why unang'ang'ania? Weka distance. Wewe ni mme wa mtu, wewe ni mke wa mtu. Dada, uko karibu na mkaka kiasi kwamba hata mwanaume anakosa amani. Kwa nini mwanaume akose amani? Vitu ambavyo unaweza ukavirekebisha, unasema mimi siwezi kurekebisha, hawa ni rafiki zangu. Hapana, weka distance. Wewe ni mke wa mtu au wewe ni mme wa mtu. Vitu vinavyoingia kwenye simu yako havina uhusiano, sio vizuri, vinaharibu mahusiano yenu. Unasema ni rafiki zangu, kweli ni rafiki zako, lakini wanaharibu mahusiano yako. Kwa lazima uamue kufanya maamuzi. Unajua, ili kitu kiwe kizuri lazima uamue kuacha kwamba ndoa yangu iwe salama, acha niache hiki, acha niache hiki, acha niache ukaribu huu, acha niache ukaribu huu, ili ndoa yangu iwe na amani. Kitu kingine ambacho unaweza ukakiacha ili ndoa yako iwe na amani, lazima kwanza ujue unaongea nini. Dada, unaongea nini kwa mume wako, na unaongea nini na kwa wakati gani? Vitu unavyoongea lazima wewe mwenyewe uvitafakari. Hivi ninachoongea hiki, je, ni kizuri? Je, kitaleta amani? Je, kina afya ya ndoa? Unachokiongea kinaleta afya au kinaleta magomvi? Kwa lazima mwanamke ujue kwamba ninachoongea hiki lazima kiwe na afya, na ninaongea kwa wakati gani. Hata kama kuna kitu unataka au kuna kitu unataka kuongea, lazima ukipime, maana hicho kitu unachoongea kila siku ndio kinaleta ugomvi kwenye nyumba yenu. Badilisha, amua kubadilika kwamba hiki kinaleta shida, sitakiongea. Na unaongea wakati gani? Juzi mimi nilikuwa naongea na msichana wangu, nimetoka tu kanisani, nimefika tu, ananiambia mama, karoti zimeisha. Kwa kweli nikamwambia bwana, ni kweli karoti imeisha, natakiwa kununua, lakini je, huu ni wakati sahihi wa kuniambia? Sasa ndio vitu kama hivyo. Je, hiki kitu unachomwambia mume wako ni wakati sahihi wa kumwambia? Kwa lazima mwanamke ujue wakati wa kumwambia mume wako na unaongea nini. Na mwanaume vile vile, kitu unachotaka kumwagiza mke wako au unataka kumwambia mke wako, lazima ujue unaongea naye wakati gani na ni kitu gani na ni mahali gani. Kwa sababu pia mwanaume unaweza ukaja unataka kuongea kitu na mke wako mbele ya watoto, unabwatuka, unaongea, au kuna watu majirani au kuna vitu gani, unabwatuka, unabwatuka, unaongea mpaka majirani wanajua. Ile ni namna ya kumdhalilisha mwanamke. Kwa hiyo lazima wanandoa, unapotaka kuongea lazima ujue wakati gani uongee, mahali gani na kitu gani. Hivyo ni vitu muhimu sana. Na wanandoa wakiamua kwamba tunaachana na vitu ambavyo vinatuletea magomvi kila siku, inawezekana na ndoa ikawa na amani. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuacha kufanya vitu unavyofanya kwa mke wangu, je, vinaleta nini? Mara nyingi sana vitu ambavyo unavifanya kwa mume wako vimesababisha ndoa kuwa mbaya. Vitu unavyovifanya kwa mume wako au vitu unavyovifanya kwa mke wako vimesababisha kuwa na ndoa mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio vitu vizuri na vimekuwa vikijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri sana vitu ambavyo unavifanya kama mwanandoa vifanye uone kwamba ni vitu vizuri. Pengine umekuwa ukifanya pengine unamwachia hela ambayo unajua kabisa hii hela haitatosha, na unaporudi unataka nyama, unataka mboga, mbona hujaweka hivi, mbona hujafanya hivi? Je, angefanya kwa hela gani? Angefanya kwa hela gani? Labda unakuja unafanya vitu vya ovyo pale ndani, vitu ambavyo havina maana. Unafika tu pale, yani vitu unavyovifanya mwanamke havimpendezi mume wako, vinamsumbua. Wakati mwingine mume wako anafika, hauna time naye, yani umfulii, yani uvifanyi vitu ambavyo mwanamke ulitakiwa kuvifanya. Vinamsababisha mwanaume ajisikie vibaya kwamba anatamani ungemfulia, angetamani ungempikia, angetamani Ungemwandalia vitu vizuri asubuhi wakati anaondoka, chai, lakini anakuta huyo mwanamke havifanyi. Mwanamke unakurupuka tu ile asubuhi, hujaandaa chochote cha mme wako, hujafanya chochote cha mme wako. Ngoja nikwambie mwanamke, mwanaume ni mtoto ambaye anategemea wewe umfanyie, umwandalie, na pia unapomwandalia anajisikia vizuri, anaona kwamba ameoa. Kwa je, vitu gani ambavyo unamfanyia mme wako? Vitu unavyomfanyia mme wako hakikisha vinamgusa, hakikisha vinamfanya awahi kurudi nyumbani, hakikisha vinamfanya akiwa kazini akuwaze wewe kwamba sasa hivi ningekuwa nyumbani mke wangu angenifanyia hiki, angenifanyia hiki, angenifanyia hiki. Na anaona hata akirudi nyumbani, yani vile vitu ambavyo angetamani umfanyie umfanyii. Sasa anajikuta hata akiwa baa anafanyiwa vile vitu, anaandaliwa vizuri chakula, anakaribishwa vizuri, anazungumziwa maneno mazuri. Je, wewe mwanamke unashindwa nini kumzungumzia mme wako vizuri, kumkaribisha vizuri na kumfanyia vitu vizuri, ajisikie kwamba ameoa? Kwa sababu mwanaume anapooa hivyo vitu alikuwa afanyiwa akiwa peke yake. Sasa wewe upo umfanyie. Kama anahitaji akirudi massage, massage. Jamani, ndoa zinahitaji nyongeza, ndoa hazihitaji kuwa manunda. Kwenye ndoa kunahitaji yani uwe ni mtu ambaye una ujanja mwingi wa kumfanya huyu mwanaume ajisikie vizuri. Kwa hiyo nimesema vile vitu unavyomfanyia ni vya aina gani na wakati gani vinamfanya mwanaume akae au aondoke. Ni muhimu sana hapa, nataka nikazie vitu unavyomfanyia mume wako ni muhimu sana. Akiwa kazini, akiwa wapi, atamani kurudi nyumbani kwa sababu anajua kuna vitu vizuri ambavyo mume wake, mke wake unamfanyia. Ni vizuri sana. Lakini pia hata mwanaume unamfanyia vitu gani mke wako? Unaporudi nyumbani anajisikia mume wangu amerudi au Idi Amin amerudi. Maana wanaume wengine ukifika nyumbani, yani mwanamke anatamani ungekuwa huko huko kazini. Hii ni kitu hatari. Ndio maana mwanamke anashindwa kuwa na mapenzi na wewe, anashindwa kujiachia kwako kwa sababu mwanaume amekuwa yani mkali kupita kawaida. Yani saa zingine anatamani kukufanyia kitu lakini anashindwa kwa sababu mme wake unakuwa huna upendo naye. Mfanyie matendo mazuri mke wako. Umerudi, mbebee zawadi. Hata ukileta epo tu, hata ukileta kitu chochote kidogo, hata pipi ukamwambia nimekuletea mke wangu. Matendo mazuri yanasababisha ndoa idumu. Matendo tunayo ya mkifanyiana mazuri yanasababisha kila mmoja amkumbuke mwenzie. Kwa hiyo ni maamuzi yenu nyinyi wanandoa kuamua kubadilika na kufanyiana vitu vizuri, kuamua kubadilika na kutengeneza ndoa yenye amani, yenye furaha, na mtaona Mungu akiwabariki, kwa sababu kwenye ndoa kama hakuna amani, hakuna furaha, baraka zinaondoka. Kwa hiyo mfanyie vitu vizuri mke wako, muonyeshe unampenda, muonyeshe unamjali, msogeze mwilini. Ukifika mwambie mke wangu umeshindaje hapa, mkumbatie. Jamani wa baba, kumbatia mke wako, mbusu, eh? Mkumbatie. Una mtu mwingine wa maana zaidi ya mke wako? Hauna. Mtu wa maana ni mke wako. Huyo ndo mtu wa maana. Muonyeshe unampenda, muonyeshe, mfanyie vitu vizuri. Fanyianeni vitu vizuri jamani. Maisha yenyewe ni mafupi, maisha yenyewe ni madogo. Fanyie kitu kizuri mke wako, muonyeshe unampenda. Yaani kama unampenda muonyeshe. Na dada, muonyeshe mume wako, mheshimu. Yaani fanya vile vitendo ambavyo vinamvutia. Hicho ndio kitu ambacho nitamani kwamba mnapoamua, mkiona ndoa ina shida, amueni wote kwa pamoja kubadilisha maisha yenu na mitazamo yenu. Na hizo pointi ambazo nimekupa zitakusaidia kwamba unaamua kabisa kwamba naamua kumfanyia mume wangu vitu vizuri. Mimi siku moja niliamua, nikasema nataka nifanyie mume wangu wakati anaona. Niliamua, na nilipoamua kuamua na mwenzangu akaamua, tukawa tumekuwa na ndoa nzuri yenye amani, yenye furaha. Kwa nini? Tuliamua kubadilika. Tuliamua kwamba ndoa yetu itakuwa ni ya namna fulani. Ninakusii leo baba, amua kubadilisha mtazamo, amua kubadilisha namna unayoenda kwa mke wako, namna ambavyo unafanya vitu haviko sawa. Unajua, siku moja nilishangaa sana, dada mmoja ananiambia, mama, yani mume wangu anakuja ameweka picha kwenye kioo ya hawala. Hayo ni matendo ambayo mwanamke hawezi kujisikia vizuri. Unaongea na simu mbele ya mke wako ya vitu vibaya.
Unaongea na, yani hivyo vitu vinasababisha kila siku ndoa hiyo isiwe na amani, iwe na vurugu. Kwa hiyo leo nimetamani niwaambie kwamba kama wanandoa, amua kugeuka, amua kuamua kwamba sasa tunaamua ndoa yetu ya mtindo huu, na hiyo ndoa itakuwa ni ndoa moja nzuri sana. Lakini amueni, kitu cha mwisho ambacho nitamani amueni kuwa watu ambao wenye furaha, yani kuwa watu kama muwe marafiki. Ndoa kama mtakuwa marafiki ni ngumu sana. Na amueni kufanyiana vitu vidogo vidogo. Unajua kuna wakati mwingine kuna vitu vidogo vidogo kwenye ndoa ambavyo tunavidharau, ndio vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa. Wanawake wanapenda kudeka. Nimekuwa nikiongea sana hivyo vitu. Wanawake wamekuwa wanatamani yani uwe attention naye, yani umsikilize, umsemee vitu vizuri, umsogeze karibu, na utaona huyu mwanamke akibadilika na akikuheshimu. Kuna wakati mwingine mwanamke anashindwa kukuheshimu kwa sababu ya tabia zako baba. Unarudi unachelewa, unarudi usiku, amelala unamwamsha. Sasa hivyo vitu vinasababisha mwanamke akuchukie, kwa sababu mara nyingi amekuwa akilalamika huo muda unaorudi, unakaa wapi muda wote huo? Umerudi kutoka kazini, hurudi nyumbani, unazunguka tu huko, unaenda huko na rudi, mke wako anakuhitaji. Na kitu kingine ambacho nataka niseme, hasa kwa watu ambao wanafanya kazi, wasomi, kuna tabia ambayo sio nzuri. Umefanya kazi kazini, unarudi nyumbani unafungua laptop. Yaani umerudi saa 3, alafu unafika unafungua laptop, unaanza kufanya kazi. Jamani, umetoka kazini, kazi iliyobaki hapa ni ya kumshughulikia mke wako. Hiyo ndo kazi. Ongea na mke wako, muulize watoto wameendaje nyumbani, mpe mapenzi ambayo wakati haupo ulikuwa unampa, ulikuwa hujampa. Ndio wakati wa kupeana mapenzi, kuongea vizuri, kusemeshana, kuambizana vitu vilivyoko nyumbani, jinsi ulivyoshinda kazini. Lakini unafika tena na laptop. Jamani, kwani wewe umeoa laptop? Ukiamua kubadilika, mnaweza mkabadilika na Mungu akawasaidia, ndoa yenu ikawa ndoa nzuri katika ndoa nyingi. Ngoja niongeze na kitu kingine ambacho nilikuwa nimetamani nikwambie. Hivi vitu kama vitaenda kwa utaratibu mzuri, hiyo ndoa itakuwa ni ndoa moja salama na yenye amani. Na watamani siku ya leo muamue kufanya mabadiliko kwenye nyumba yenu, hasa vile vitu ambavyo vinajirudia rudia vinaleta ugomvi. Hivyo vitu ambavyo vinajirudia rudia, mkiamua kuviacha vinawezekana kabisa. Unajua kila kitu ni maamuzi. Mama, vile vitu ambavyo vinajirudia mume wako havipendi, viache, achana navyo. Kwa nini unaving'ang'ania? Viache. Vile vitu ambavyo umfanyii mume wako, mfanyie. Vile vitu ambavyo mwanaume umfanyie mke wako, mfanyie. Yaani mkiamua leo, kuna kitu kitabadilika kwenye ndoa yenu, na ndoa yenu itakuwa ya furaha na amani. Mungu awabariki sana.